Bila shaka mtazamaji, hiyo ndiyo hali ambayo bado tunakumbana nayo kuhusiana na mgomo huu wa madaktari na athari zake ni kama hizo ambazo umeziona. Kesho pia tutaangazia athari nyingine hususan kutoka maeneo ya Malindi kule. Kwa hiyo usikose kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Tuingie kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu, ikiwa imesalia miezi 6 kamili sasa, mtazamaji, kabla ya Wakenya kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi mkuu. Hapa nikimaanisha siku kama ya leo, miezi 6 ijayo, Wakenya watakuwa wanasubiri matokeo ya urais. Lakini kabla ya matarajio ya wahudumu wa bodaboda ni yapi? Mwanahabari Robert Wanyonyi ametumia siku yake nzima kuzungumza na wanabodaboda katika baadhi ya maeneo magharibi ya Kenya ambao wameelezea maazimio yao.
Amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi.
Ni alfajiri ya siku mpya mjini Kakamega tunapokutana naye Juma Baraza akijiandaa kuikabili siku yake ambayo inahusisha shughuli ya kusafirisha wananchi kwa kutumia pikipiki hii almaarufu bodaboda. Bila ya kupata kiamsha kinywa, Juma anajikaza kuanza siku, manake anaelewa majukumu ya wateja wake huanza mapema.
Hii bodaboda imechangia sana katika uchumi wa Kenya.
Kama wana bodaboda tuko na challenges mingi, kwa maana tunategemea hii ndio riziki yetu ya kila siku.
Wanapojiandaa kwa zoezi la kuwachagua tena viongozi wao baadaye mwaka huu, vijana hao wanaochangia kwa ukubwa zaidi sekta ya usafiri eneo hili la magharibi wana maazimio yao.
Tunaomba wakija wakutuahidi kitu, iwe jukumu yao kufanya hiyo kitu yenye wametuahidi.
Afisa wa polisi yeye mwenyewe anajua hata wewe unamsaidia kwa kumbeba umtoe kwa hii point hadi point nyingine. Pengine umepatwa na slight mistake kidogo, anakuhandle kama adui.
Hata hivyo, wakati huu anasema kuwa wako macho zaidi kutokana na lawama dhidi ya viongozi waliowachagua.
Wamekula pesa yetu alafu wanakuja kutanganyishia kwa hizi mareflectors. Kwa sababu sisi hatukuli mareflector.
We are calling upon our governor Kenneth Lusaka to have a good plan and procedure and to open a parastatal that will support us as boda boda groups.
Kutoka mjini Kakamega hadi Busia, Mumias hadi Bungoma, vijana hawa hutumia baiskeli au pikipiki kwa usafiri wa watu na mizigo. Wameonekana kuongea kwa sauti moja juu ya maazimio yao uchaguzi mkuu unapotarajiwa.
Kuna wenzetu katikati yetu ambao wamesoma. Tuna uwezo wa kuchagua mmoja wetu katikati yetu ambaye anaweza kwenda huko bungeni akatuwakilisha.
Tunajaribu kupromote jina yao, huenda upande wa kura wanaweza kupita kupitia hizi reflector jackets, lakini nao hawatulipi.
Huku.